Watanzania wametakiwa kushirikiana na serikali kuhakikisha bajeti ya mwaka huu inafikia malengo yake ya kuwaletea maendeleo wananchi. Wakizungumza jijini Dar es Salaam wakati wakitoa maoni yao juu ya bajeti kuu ya serikali iliyowasilishwa bungeni mjini Dodoma, meneja mkuu kitengo cha kodi kutoka kampuni ya ushauri wa biashara na ukaguzi wa hesabu KPMG Msanyiwa Donald amesema bajeti ya mwaka huu ni nzuri kwani imelenga kumsaidia mwananchi wa kawaida, huku mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe Profesa Honest Ngowi amesema bajeti hiyo ni ya mkakati.
Ni nzuri, ila siku zote tumekuwa tukielezea kwamba changamoto ya bajeti zote za Tanzania ni utekelezaji wake. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia yale maeneo yote ambayo serikali imeweka kipaumbele hata kwenye masuala ya tax collection au revenue policies, tax measures. Je, watapata hela ya kutosha kuweza kupeleka zile pesa kwenye sehemu za maendeleo ili sasa kumsaidia Mtanzania, sababu vyote walivyoviplan ni vizuri ili waweze kumsaidia mwananchi wa kawaida.
Wataalamu tutumie, tushauri serikali, ni waandishi mfanye vile, waheshimiwa wabunge nao wajaribu kutusaidia kusudi mwisho wa siku malengo yatimie, kwa sababu la
Amewasilisha mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2017/2018 ya shilingi trilioni 31.712 ambapo Jumatatu wabunge wanatarajia kuijadili.